Wakati ambao msanii wa Chief GodLove kwa maana ya Pipijojo akiendelea kufanya vizuri zaidi na track yake ambayo of course ameachia official video ambayo sasa hivi tumeona inafanya poa sana mjini YouTube na inakwenda kwa jina la Chakacha. Hatimaye bwana Chief GodLove ameamua kuleta balaa lingine tena kwa kutangaza collab ambayo amesema kwamba kama ikiwezekana basi muda wote Pipijojo kwa maana msanii wake ataenda kuidrop na msanii mkubwa sana kutoka kipande cha Tanzania. Sasa Chief GodLove anasema kwamba lengo lake anataka kuhakikisha kwamba analeta revolution kwenye industry ya mziki wa Tanzania na kuonyesha jinsi gani ambavyo watu wengi hawajui kutumia fursa zilizopo kwenye mziki kujibrand na pengine kuweza kujikuza majina yao pamoja na brandi zao ili waweze kwenda international. Chief GodLove tunafahamu amesema kwamba target ya msanii wake ni kuhakikisha kwamba anafikia audience wa nje, kwa maana anataka kujitanua kimataifa zaidi na anataka kuwaonyesha watu kwamba jinsi gani yeye alivyo na ushawishi na nguvu ya kuweza kumtoa msanii wake na kumpeleka kimataifa mapema zaidi. Lakini yote kwa yote amesema kwamba lazima hiyo nguvu ama lazima hiyo safari ianzie humu ndani kwa maana Tanzania, alafu baada ya hapo ndio iweze kwenda nje. Sasa before sijakwambia msanii gani ambaye Chief GodLove ameweza kumtangaza kwamba huenda ndo akawa msanii ambaye anaweza katoa collab na huyu msanii wake kwa maana Pipijojo, basi mimi nikukumbushe tu kwamba nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa updates mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinajiri. Sasa kabla sijakupa hiki hapa hivi, nikukumbushe kama ulikuwa bado hauja subscribe, ni wakati wako sasa hivi kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Tazama chini ya hii video na neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section kama kawaida utaniachia comment yako kuhusiana na hiki ambacho wewe utakawa umeweza kukisikia nikiwa nakwambia hapa. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe Channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inakuletea zile exclusive ambazo hujaweza kuzipata mahali popote pale kuhusiana na mastaa pamoja na watu wote ambao wamekuwa wakiwafuatilia. Sasa kama kawaida tumeona kwamba msanii wa Chief GodLove Pipijojo sasa hivi anatamba na ngoma yake hiyo Chakacha ambayo ni official video kutoka kwenye EP yake ambayo ameweza kuirelease siku kadhaa zilizopita. And this time around tumeona ngoma yake imezidi kufanya poa zaidi, kitu ambacho kimezidi kumpa jeuri Chief GodLove na kusema kwamba yeye ndio mtu pekee ambaye sasa hivi anaona anaweza kaa ni amesimama kwenye nafasi ya umeneja, lakini pia akasimama kwenye nafasi ya promoter, yani kasimama kama mtu full ambaye anasimamia kazi za msanii wake kuanzia kupromoti, kucontrol kila kitu na kuhakikisha kwamba msanii wake mziki wake unasikika mbali zaidi, na amefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Hii ni kwa mujibu wa yeye na kwa kile ambacho ameweza kusema ambacho anaamini na kusema kwamba East Africa watu wengi hawana hiki kitu kwa sababu msanii wake ngoma yake imeweza kupata views nyingi kwa muda mfupi, kitu ambacho hata wasanii wakubwa wa Bongo huwaga inawachukua muda hata wiki 2 kuweza kufikisha. Sasa baada ya hicho ambacho kimeweza kutokea na baada ya msanii wake kuweza kufanya poa kwenye hiyo official video, hatimaye Chief GodLove amekuja kufunguka na kusema kwamba ni muda sasa wa msanii wake kuweza kufanya kolabo na wasanii wakubwa Tanzania ili mwisho wa siku kudhihirisha ule ukubwa ambao Chief GodLove yuko nao na ushawishi ambao yuko nao ili kuhakikisha kwamba anaonyesha ile nia pamoja na shauku ya kumfikisha msanii wake international, ambapo sasa amemtaja mwanadada Nandy kama mmoja ya wasanii ambao anasema kwamba Mungu akijalia basi huenda ikawa ndio next collab ambayo inaweza ikawa ni first collab kwa msanii wake Pipijojo kufanya na msanii mkubwa, kitu ambacho imekuwa ni ndoto ya wasanii wengi sana kufanya collaboration na msanii mkubwa kama Nandy ambaye tunafahamu ni legendary huyu kwenye mziki wa Bongo Flava. So Chief GodLove amesema kwamba anataka kuhakikisha kwamba ana prove wrong watu ambao walikuwa wanaamini pengine msanii wake asingefika popote, kwa sababu ukifanya collaboration na Nandy umejiweka katika nafasi ya kusikika na audience wapya ambao walikuwa hawakufuatilii kabisa. So Chief GodLove anasema hivyo kwamba lazima aweze kuwa surprise na kuwafanya wale wasanii wengine wa Tanzania wajione ni ma underdog kabisa kwa msanii wake huyu ambaye ni upcoming, lakini anataka aweze kumweka kwenye level za juu za ushindani wa kimataifa zaidi kuliko wasanii ambao tayari wako kwenye industry ya Bongo Flava kwa muda mrefu zaidi. So unadhani hiki kitu ambacho Chief GodLove amekuwa kikidream kwamba msanii wake lazima aende international zaidi, na anaanza kwa hiyo advertisement ya kuweza kutoa tu collab na Nandy ikiwa ni mwanzo tu kama itafanikiwa. Lakini sasa unadhani kwamba pengine hicho ambacho Chief GodLove anakidream kinaweza kikatimia kweli, au ndio tuseme kwamba itafika time tu na mwenyewe atazima kama ambavyo tumeona wasanii wengi sana walikuja kwa kasi ya radi alafu mwisho wa siku wakazima kama vile Mwisho wa siku wakazima kama vile hawakuwepo kabisa katika masikio ya watu, na mwisho wa siku habari yao ikawa imepotea. Unadhani itakuwaje? Tuambie kwenye comment section kuhusiana na hiki ambacho mimi nimeweza kushare nawe hapa, lakini mimi mzidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates.